Unaambiwa Ricardo Momo ambaye ni kaka wa Diamond Platnumz aliweza kutoa siri ambayo kwa muda mrefu watu wengi walikuwa wafahamu chanzo mpaka Diamond akamwaga Wema Sepetu na akahamia kwa Zari the Boss Lady. Sasa hapa nitakuletea ujumbe kutoka kwa kaka wa Diamond Ricardo Momo, ambapo kupitia kipindi cha pale media ya Wasafi cha Kijani, ambapo walimpigia simu moja kwa moja live na akaweza kutoa historia kidogo mapenzi kati ya Diamond pamoja na Zari walipoanza na mpaka sasa hivi. Sasa wakati kipindi hicho Diamond alikuwa anaishi na Wema Sepetu pale Sinza, na kama unakumbuka vizuri pale Sinza kulikuwepo na ofisi za Wasafi, na tunaona ofisi za Wasafi walikuwa karibu zaidi na Wema Sepetu. Na Ricardo Momo anasema kwamba alikuwa anakaa katika chumba cha jikoni na karibu na jikoni, lakini pia Diamond walikuwa wanakaa pamoja na Wema Sepetu. Sasa baadaye tunasikia kwamba Diamond alikuwa amepata dili pale ubalozi wa Uingereza, ambapo alipigiwa simu na Zari kuhusiana na ishu nzima ya kushuti video na akaweza kumkubalia, lakini alimpa namba ya meneja wake Salam Mendes SK, ambapo tunaona meneja wake Diamond aliweza kuongea na Zari, na baada ya kuongea na Zari wakaweza kukubaliana. Lakini sasa baada ya kuingia katika makubaliano ya kufanya video ya ilikuwa ni video ya tangazo, kampuni moja ilikuwa imempadili Zari the Boss Lady, na baada ya hapo tunaona Zari akawa anajiandaa kuja Tanzania. Sasa kuna kipindi ambacho Diamond alikuwa ameenda kushuti video ya Coco Baby kule na wa Nigeria kule nchini South Africa. Sasa alivyomaliza alikuwa anarejea Tanzania, au sio? Alipokuwa anarejea Tanzania pale airport alikutana na bibie Zari, na alipokutana na bibie Zari wakaweza kukaa siti moja, lakini baada ya kukaa siti moja kwenye ndege, kabla ya kukaa siti moja Zari alikuwa amekaa kwenye siti nyingine na Diamond amekaa kwenye siti nyingine. Basi wakamuomba mzungu aweze kuwapisha kidogo ili waweze kukaa pamoja ili waweze kupiga story, na story ndio zikaanzia hapo, na ukaribu kati ya Diamond pamoja na Zari ukaanzia hapo. Sasa unaambiwa kipindi hicho Zari anakutana na Diamond. Zari alikuwa na followers 40,000 tu. Alikuwa na followers 40,000 tu. Ricardo Momo aliweza kutoboa siri na wakaweza kuja Tanzania, na alifikia hotelini, na kwenye hiyo hoteli ilikuwa maeneo ya Posta kule, au sio? Na Diamond akaelekea pale Sinza. Sasa baada ya hapo sasa kulikuwa na party usiku, ambapo tunaona Diamond ni kama pamoja na timu yake wakaweza kwenda pale Element, na baada ya hapo kufika Element akasema bwana, kuna mtoto bwana tayari ameshatua pa Tanzania, na alimtumia picha mshikaji wake Ommy Dimpoz, na Ommy Dimpoz mwenyewe akaweza kumuona mtoto, na baada ya Ommy Dimpoz akamtumia Wema Sepetu. Kwa hiyo penzi likaanza kulegalega kati ya Wema Sepetu pamoja na Diamond Platnumz. Sasa baada ya Ommy Dimpoz kumtumia Wema Sepetu, basi Diamond akaelekea kule Element pamoja na timu yake, hadi Harmonize alikuwepo pale, na wakaweza kupari na vyombo vilivyokolea. Zari akataka kwenda kupumzika. Sasa unajua vyombo vikishakolea tena, tunaambiwa kwamba Zari ni kama alikuwa anaomba aende, alikuwa anasumbua sana, yani alikuwa anasumbua sana, alikuwa anatamani kukaa na mtu mzima Simba. Sasa tayari kakake ashagundua kitu kinachoendelea kati ya Diamond pamoja na Zari, ashafahamu kabisa kwamba inawezekana kabisa kwamba Ricardo Momo akawa amegundua kabisa kwamba mdogo wake tayari ashazama kwenye mapenzi na Zari. Sasa alitaka kurudi nao nyumbani, lakini Ricardo Momo akamkatalia akasema hapana, mubaki huko huko. Akasema mimi nitarudi, akasema acha uongo. Basi wakawekeana dau asubuhi mida ya saa 4 wakaenda kule, na unaambiwa siku hiyo ndiyo siku alikopatikana Tiffah. Yani alipatikana siku hiyo Tiffah usiku ule pale katika hoteli ya Colosseum. Colosseum nadhani itakuwa na kumbukumbu sawa sawa alichokizungumza Ricardo Momo. Sasa Asubuhi walivyoenda, baadaye kama siku mbili, Zari akasindikizwa akaelekea airport na baadaye akaelekea kule South Africa. Lakini sasa baada ya hapo Diamond alikuwa anaenda kushoot tena video nyingine kule South Africa na Nigeria ile, ni nyimbo fulani hivi alikuwa anamwambia msanii mmoja wa Nigeria ambaye alikuwa amepata matatizo kidogo na ni nyimbo fulani hivi, au sio? Sasa alipofika kule South Africa na akakutana tena na Zari, akaambiwa tena bwana, kibendi tayari kishakuwa bwana na mtoto wako, na baadaye Zari akawa anafika pale Madale na mambo mengine akawa yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo penzi lilianzia kwenye ndege. Penzi lilianzia kwenye ndege, na baada ya penzi kuanzia kwenye ndege tunaambiwa kwamba Diamond ndio pale alipojuana na Zari the Boss Lady. Na siku ya kwanza Diamond wakati anatua na Zari kwenye ndege, anakuja hapa Tanzania, tunaambiwa kwamba Diamond hakuchukua namba ya Zari, na usiku wake Zari akachukua akampigia simu Mendes na kumwomba namba ya Diamond, na Diamond akamwambia salam, naomba umpe namba bibie, haina shida, haina shida yoyote, wewe mpe tu namba kwa sababu hakuna tatizo lolote. Kwa hiyo kwa wale ambao hawafahamu Zari pamoja na Diamond walipoanzia, basi hiyo ni story fupi tu kuhusiana na mapenzi yao. Lakini pia tunaona tangu walivyo date mpaka 2018, walivyo date mpaka wanakuja kuonana na watoto wake 2018, ilikuwa ni kitu kikubwa sana. Yaani 2018 ndio waliachana na wakaja kuonana na watoto wake hivi juzi juzi tu. Kwa hiyo ilikuwa ni furaha kubwa sana, na pia hata Diamond mwenyewe anakumbuka kabisa kwamba walikuwa wanaishi vizuri sana na Zari, lakini pia ni wife, au sio? Pale Wasafi wanamuita Zari ndiye wife wa Diamond na sio hawa wengine, kutokana na mitihani ya kimapenzi na vitu kama hivyo. Na Ricardo Momo anakuambia vikombe kwenye kabati vitagongana tusembuse, si binadamu, kukwaruzana ni kitu cha kawaida. Kwa hiyo ndio hivyo. Na Madam Wema tunaona kuna interview mbalimbali amesema kwamba Zari the Boss Lady amemuibia Diamond na anaishi maisha yake. Kwa hiyo yani kimantiki maana yake ni kwamba anamjaji Zari kuwa na Diamond na kusema kwamba Zari ndiye alimuibia Diamond. Lakini sasa tunaona wakati Zari anatua Bongo, kabla sijasahau ni kwamba Zari alimwambia Diamond kwa nini unamtesa Wema na vitu kama hivyo, akamwambia kawaida tu na akapotezea. Lakini Zari pia alikuwa anaulizia kwa nini Diamond anafanya vitu fulani kwa Wema, kuna vitu alikuwa anafanya kwa Wema ambavyo sio vizuri. Lakini kumbe bwana mtoto alikuwa anamtaka Simba, na mwisho wa siku sasa hivi anaitwa Baba Tifa. Lakini pia tunaona Nila naye pia akapatikana na mambo mengine yakaendelea kama kawaida. So drop comment yako kuhusiana na hili, lakini pia usisahau kusubscribe, share, like na kucomment kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mtoto Media.